Jafari Juma amemwachia Corazon, inawekwa kwenye njia ile, yupo pale Mnunka. Aisha Mnunka anawainua wana Simba. Lilikuwa ni suala la muda tu, anampigisha magoti Belina Nyamwihula. Inakuwa ni furaha na tabasamu. Juma Asha alituliza kwa Vivian Corazon Jambo, akaingiza pasi moja matata mno, pasi ya daftari. Alikuwa hana cha kufanya Aisha Mnunka zaidi ya kumshughulisha Belina Nyamwihula. Wanapata bao la kuongoza Simba Queens. Anawa remind ni akili tu, na akamshusha Hoi Binta Ban Belina Nyamwihula asielewe nini cha kufanya, lakini anakubali kwamba basi tena ndo ishaku. Huyu ni Ruti Mukalu Koingosi, utachagua mwenyewe uhesabu ama uziache, lakini Diana Antu ame, oh my goodness, Gentrix Shikangwa zisinipite. Hoi Binta Ban Belina Nyamwihula anastaajabishwa. Gentrix Shikangwa Milimu, top scorer wa msimu wa mwaka juzi, anawafanya wawe Hoi Binta Ban akina Lucy Sabas Mrema. Ni fahari ya Kenya, ni heshima ya Simba Queens. Alifanya makosa Lucy Mrema Sabas, ikawa ni hukumu ambayo amekwenda kuitoa Gentrix Shikangwa Milimu. Angefanyaje striker wa viwango vyake? Akainua pale pale alipo Belina Nyamwihula, anayacheza mayenu tu pale VIP. Hoi Binta Ban Belina Nyamwihula wanashangazwa. Ni Ruti Mukaluko akicheza na Violet Nicolaus Mama Kamba, Leticia na Bosa, Vivian Aquino Corazon alijisahau. Hata hivyo Leticia na Bosa anaokoa jahazi. Mnunka, Mnunka, Mnunka! Wow! Lala salama, anawavuruga vuruga wananchi. Belina Nyamwihula haamini kinachotokea. Ni furaha ilizidi kina Leticia na Bosa aliacha kwa Joanita Nembabas, akaiseti kwa Aisha Mnunka, akafanya kila anachoweza Belina Nyamwihula, lakini jitihada zake hazikuzaa matunda. Water finish iligonga posti ya juu kisha ikakaa kwenye kamba. Wanaandika bao la tatu Simba Queens, bao la pili ambalo analifunga Mnunka katika mchezo huu kwake.